Kuna sehemu hapa nikienda huwa ninaona kuku wanataga polini, kuku wanataga polini. Sasa leo hii hapa inakwenda kuwa pati ya tatu ambayo tunazungumza ni namna gani unaweza ukatengeneza pesa kwenye ufugaji wa kuku. Kuna hili eneo huwaga ninaokota yai wapi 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 hapa. Ewa, ili hapa. Yaani hapa kuna kuku lazima tage hapa. Yai safi kabisa. Jamani, mayai ya chotara yana thamani kubwa sana sokoni ukilinganisha na mayai mengine. Hili yai wateja wanapenda sana. Lakini pia nina huu mti wangu. Hivi nani anavijua viazi vya juu hivi? Mimi navipenda sana. Sasa kitu kibaya hapa nyumbani hivi bwana, ninavipenda peke yangu hivi. Ni viazi wanasema huku tunaita viazi, sijui huko kwenu mnaiteje. Hivi hapa vinaota juu, vimepandwa kwenye huu mti, pia kwenye huu mti huku juu tumevipanda hivi viazi. Vipo waga vinakuwepo humu hapa chini, mara nyingi sana hapa chini waga vinaanguka kama hivi hapa. Sasa kuna rafiki zangu karibu na hapa kuna shule ya msingi hapo, kuna rafiki zangu wa primary, watoto wa primary, watoto wadogo wale huwa wanakuja wanaviokota, wanavipenda. Kwa hiyo wananisupport nikiona wanakuja wanaokota hivi viazi hapa, huwa ninapenda kwa sababu hapa nyumbani mimi peke yangu ndio ninayependa hivi viazi. Wengine kama vile wanasema hawavipendi, havina ladha, wanapenda vitu vyenye ladha, lakini mimi ninaona hivi vipo asilia. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi tokea niweke video ambayo nilikuwa ninaelezea kwamba nilianza na kuku 11 na sasa ninaingiza milioni 2 kwa mwezi. Watu wengi sana wanakuwa wanapenda sana kuangalia ile video. Kitu kikubwa leo kwenye hii part ya tatu nitawaelezea ninapateje pateje hiyo pesa, ninapateje pateje hiyo pesa. Umeona muda kama huu ni muda ambao sehemu ambazo unazijua kuku huwa wanataga, kwa sababu saizi bado kuku wanaendelea kutaga, basi unakuwa unapita unachukua mayai. Unaweza ukaona kama hivi tuna correct mayai ya leo hii. Hii tray limejaa. Hesabu hapa tray 1, 2, 3, 4. Haya hapa yai limechomoka eti. Kuna hayo hapo bado yanakusanywa. Kwa siku hapa tunaokota tray 6. Tray 6, yani hizo ni lazima tuokote, huwa zinazidi. Siku nyingine unaweza ukaokota tray 7 kwa sababu tuna hawa kuku wanaotaga wapo 230. Kwa hiyo 7, ila wastani wa chini kabisa imepungua sana kwa siku ni tray 6. Sasa fanya kitu kimoja kwa wale ambao mlikuwa mnauliza unazipateje pateje hizo pesa, jaribu kufanya mahesabu. Tray 6, tray moja, hawa kuku nimewaambia mwanzo kwamba wana yai lake lina thamani kubwa sana. Tray moja sisi tunauza 11,000 kwa mfanyabiashara hapa, tray moja nauziwa 11,000. Kwa hiyo piga mahesabu 11,000 uje uzidishe kwa hizo tray 6, alafu hiyo ni kwa siku, alafu zidisha kwa mwezi, nadhani utakuwa unapata. Sasa kitu kizuri zaidi ambacho tunakifanya hapa pa nyumbani rejareja, yai moja linauzwa shilingi 500. Yai moja linauzwa shilingi 500. Sasa hivi tumepunguza sana jogoo hapa, hatuuzi mayai yale ya kwenda kuwatamisha. Wale ambao wanataka mayai huwa wanakujaga hapa kuchukua mayai kwa ajili ya kuwatamisha, pia wengine huwa wanaagiza kwa ajili ya kuwatamisha. Kwa hiyo hatuuzi kwa sababu jogoo ni wachache, hawa kuku hawapandwi, hatuuzi hayo mayai kwa sababu hiyo. Lakini wale pale tray moja huwa wanauziwa shilingi 15,000 na huwa wanachukua mayai mengi. Akitaka mayai yule unaweza ukamkusanyia mayai hata ya wiki mbili, wiki mbili, wiki moja. Kwa hiyo unapata pesa nyingi ya pamoja. Lakini sasa hivi tumekuwa hatufanyi hivyo kwa sababu moja, kwamba hawana jogoo hawa kuku, kwa hiyo hatuwezi tukayauza Tukayauza. Bahati mbaya sana wakati tunauza jogoo tulipitiliza kuuza idadi ya jogoo, kwa hiyo idadi ya jogoo haija balance kabisa hapa. Hatuwezi tukamuuzia mtu kitu ambacho hakijakaa vizuri, kitu ambacho hakina ubora. Usije ukafanya, ukiwa mfugaji usije ukafanya hiyo dhambi kumuuzia mtu kitu ambacho hakina ubora. Bora ukamweleza ukweli akajua. Kama sisi tunamwambia kabisa, bwana, haya mayai yetu hatuwezi tukayauza kwa sababu hatuna jogoo wa kutosha. Kwa hiyo tukipata jogoo tutawauzia wateja wa aina hiyo. So hawa ndio kuku wetu ambao wanataga. Kwa hiyo tunaokota mayai kila siku. Chakula tunawachanganyia. Chakula hawa kuku tunawachanganyia. Na kama hivi unaona bado wanaendelea kutaga. Bado wanaendelea kutaga kwenye viota humo, wamelala, wamekaa humu, wanasubiri kutaga. Hapa leo hakuna aliyelala, ila kwa hizo tray wengi wengi wamesha taga taga. Kwa hiyo chakula sasa tunawalisheje chakula hawa kuku? Labda pati ya pili. Maana imekuwa kama vile hii pati imekuwa kama vile ya mapato na matumizi. Sasa tunawalisheje hiki chakula? Just imagine hawa kuku wanakula chakula kidogo kabisa, wanakula chakula kidogo kabisa. Ngoja nije niulize kwanza huku. Niulize huku kuku. Eti hawa kuku unawapa ndoo ngapi?
Au kwa siku wanakula ndoo sita, ndoo ndogo sita.
Wanakula ndoo ndogo 6 kwa siku. Kwa hiyo ndoo ndogo 6 ambazo ili tena lipoje? Limepasuka. Kuku wanapoanza kutaga wanatagaga viyai vidogo kama hivi hapa. Hivi. Baadaye wanakuja wanataga yai. Ili yai kubwa sana, ili yai. Ili hapa mara moja moja linatokea, lakini hayapaswi yawe mengi mayai makubwa kama haya hapa. Ndoo ndogo 6, tumeambiwa ndoo ndogo 6. Kwa hiyo kwenye hiki chakula chetu hapa unaweza ukaona hapa unaweza hiki hapa ndoo ndogo 6. Ndoo ndogo 6 bwana ni sawa na kilo ngapi? Ndoo ndogo kubwa moja ni sawa na kilo ngapi? Sawa na kilo 7. Kwa hiyo kubwa hapo 3. 3 mara 7 21, kilo 21 wanatumia 21. Kwa hiyo tukiweka kilo 22 kwa siku, 22 ndio wanatumia hawa kuku. Kwa hiyo labda tuseme kwamba mfuko mmoja wa, yani maximum kabisa, mfuko mmoja wa layer mash wanatumia ndani ya siku 2. Mfuko mmoja wa layer mash wanatumia ndani ya siku 2, au tuweke mifuko mmoja wa layer mash wanatumia ndani ya siku 2. Kwa hiyo hapo unakuta labda mfuko unauzwa 66,000. Kwa hiyo kama mfuko unauzwa 66,000, maana yake kwa siku 35,000. Sasa sisi chakula ambacho tunachanganya hapa tunapunguza budget, sio 35,000. Tunapunguza budget nusu ya budget. Kwa hiyo nusu ya 35,000 ni shilingi ngapi? Nusu ya 35,000 siku mbili hizo inakuwa 15,000, inakuwa 15,000, 12,000, 12,000. Kwa hiyo kama 12,500 hivi kwa siku, kuku wanatumia 12,500 hawa. Kwa hiyo unaweza ukapiga mahesabu na ukapata kitu gani kinabaki hapo kwenye hizo tray. Kwa hiyo katika tray sita, tray moja inawalisha hawa kuku, kwa sababu mayai tunayookota sio kwamba ndio ni tray 6 kamili, zinazidi na huwa zinafika hadi 7. Siku wakitaga vizuri zinafika hadi tray 7, tray 7. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapo ukaona ni kiasi gani cha pesa kinabaki. Kiasi gani kuku anayetaga unaona anainama hivi, anakuwa anainama hivi. Japo nimekuachia mahesabu mwenyewe, utayapiga wewe mwenyewe. Hivyo ndivyo namna ambavyo Tunafuga kuku. Na ikumbuke kwamba hapa jogoo wake tumewauza jogoo, maana yake tumepata pesa. Na kuna siku moja nitakuja kwenye pati inayofuata, nitatengeneza pati ya 4. Kuna watu wanafuatilia tokea pati ya kwanza mpaka leo hii wanafuatilia. Sasa nawaahidi hii ni pati ya 3. Pati ya 4 nitakuja niwaelekeze namna ambavyo nimeweza kutengeneza mzunguko huu. Huu mzunguko umetengenezweje mpaka umefika hapa. Utakuja kuona kwamba zilikuwa ni jitihada binafsi, akili hapa ilitumika na sio pesa ilitumika. Ni akili tu ilitumika jinsi ya kutengeneza mzunguko mpaka huu. Kitu ambacho nimekifanya hapa, hata wewe unayenitazama kwenye hii video, inawezekana kabisa, unaweza kabisa ukakifanya, unaweza kabisa ukakifanya na wala sio story. Yaani nikikuelekeza namna ambavyo nimefanya hapa kwenye hiyo part ya 4 hiyo, utaandika hapa kwenye comment kama umefika mpaka mwisho na umeielewa hii part ya 3, utaniandikia hapo kwenye comment kwamba tunahitaji part ya 4 ili nione uhitaji wa watu, mnahitaji kiasi gani. Nitakuja hapa na mzunguko ambao umetengenezwa mpaka yamefikia mazingira kama haya hapa. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa video yetu, na tunawakumbusha tu, mnaona kuku wetu wanataga mapema kabisa. Unaona hawa wanakaribia mwezi wa 5, lakini wanataga kwa asilimia kubwa kabisa. Kwa asilimia kubwa unaweza ukaona kama kuku 230 tunaokota hadi tray 7. Unaweza ukapiga mwenyewe hesabu ukaona ni kiasi gani cha kuku wanataga. Kanuni hiyo pia tunaiuza. Hiyo kanuni tunaiuza kwa shilingi 2000. Shilingi 2000 tu unajipatia kanuni ya kuku wanaotaga. Pia tuna kuku wanaokua kama hawa hapa, unaona hawa unawachanganyia chakula wanakuwa vizuri kabisa. Na hawa kuku kwa idadi wapo 400. Pia tuna shamba darasa la hawa kuku. Tuna grupu pale WhatsApp tunaelekeza namna ya kuwafuga hawa kuku. Hawa waliopo nje leo hii unaowaona hawa tunaoonyesha, tuliwafuga kama hawa. Kwa hiyo hawa sasa tuna darasa ambalo tunaelekeza jinsi gani utawafuga kuku wako vizuri kabisa. Ili darasa ni shilingi 5000. Kujiunga na hili darasa ni shilingi 5000.